Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada GIGYMONEY OG pamoja na mwanadada Paula, mtoto wa Kajala Masanja. GIGY Money bwana, juzi kati hapa bwana aliweza kuibua gumzo kuhusiana na wadada wanaomiliki maduka na biashara mbalimbali, kumbe bwana wanadanga. Yaani wanajifanya wanamiliki yale maduka na nini ndo wanaowapa pesa, lakini kumbe nyuma ya pazia ni wadada ambao ni wadangaji wazuri tu, wanatumia hivyo vitu vyao kama mgongo tu wa kujifichia. Unaona bwana, lakini nyuma ya pazia kuna kuwa na uchafu mwingi ambao wanaufanya. So wadada, watu wengi mashabiki waliweza kusema kwamba huyo ni Niffer, na tukamwona pia Niffer aliweza kupaniki kweli kweli, akazungumza naye mambo mengi kweli kweli na kuonesha kabisa kwamba yes, GIGY Money alikuwa anamlenga yeye, so hivyo yani. Lakini pia mashabiki hawakuishia tu kwa Niffer, wakaanza pia kutaja watu wengine, wakamtaja kulikuwepo na Paula aliweza kutajwa pia, Nana aliweza kutajwa pia, kwamba hao wote ni watu ambao wanajifanya wanamiliki maduka, lakini mwisho wa siku ni wanafanya tu kazi za kudanga. Unaona bwana, so walitajwa wengi kweli kweli, lakini vile vile hapa kuna interview ambayo aliweza kufanya GIGY Money na kuwa ameweza kuelezea na akafunguka pia kuhusiana na watu ambao wanasema hata Paula pia ni miongoni mwa watu ambao GIGY Money aliwa mention au aliwa include kwenye ule ujumbe wake ya kwamba wanamiliki maduka lakini wanadanga. Unaona bwana, wanamiliki maduka lakini wanadanga ndo wanapata pesa. Sasa GIGY Money ameweza kufunguka kuhusu hilo kwamba bwana Paula hayumo katika hiyo kesi, na hayumo kwa sababu gani? Ndo haya hapa sasa majibu ya GIGY Money.
Kudanga sio kama wanavyojisemesha, maana mpaka anasema kwa nini anadanga?
Wanavyohisi, wanavyojihisi.
No, mimi pale kuna watu wamejiongelea wenyewe bila sasa nijue kuhusu huyu naye ana duka.
Okay, ngoja twende kwenye point, twende kwenye point. Gigi, ulikuwa unalenga nini hasa mpaka ukazungumza?
Nilikuwa
Lakini ile ni kana kwamba kuna kitu hujakipenda, ndio maana ukaamua leo uwe muwazi.
okay. Iko hivi, nilikuwa nalenga ngoja sasa hivi kidogo ni involve majina kwa sababu wameshaji involve eh? Lakini sitawataja wote, nitawataja naojisikia na nao wapenda. Let me say that. Speak of Paula, Paula mimi ni mdogo wangu.
Ndio.
Paula ana duka. Paula ukiangalia upande wa baba yake anaweza kumpa hela. Mama yake anaweza kweli akamsema anamwekea mwanae msingi. Mwenzangu na mimi pia nijifanye nimewekewa msingi na baba. Really? You understand? So naomba wamtoe pia. Kuna watu wanajaribu kuweka hilo pamba, yani wanaifanya kama maandamano, wanajaribu kuwatagi watu ambao hawahusiki. Hata mimi sijamtaja mtoto wa mtu.
Lakini kweli wanauza vifaa biashara ni wengi.
Umeelewa? Tukirudi sasa kwenye point, kwa nini nimeongea vile? Mtu kama Paula, mimi siongei kama mzazi wake na siwezi kuja kuwa mzazi wake. Sana sana nitaishia kuwa rafiki hivyo watu wanavyotaka au mdogo wangu kama Einstein anavyotaka. Hata akitaka kuwa adui itakuwa ni maamuzi ambayo yanatokea mbele, lakini ni katoto ambako nakapenda eh. Kwa hiyo unasemaje? Paula mimi juzi nimeona ameenda zake Uturuki kusoma. Everybody was like wanaongea mitandaoni tumeona. Lakini karudi kaona biashara inamlipa. Kuna mpaka ajisikia kutukana, lakini siwezi tu. Yaani kuna mtu mmoja anadanganya watu kwamba biashara inalipa kweli.
Kusitukane.
Vipi mwanangu kesho naye akaamini aache shule aje kufanya biashara? Biashara ipi? Vipi Maira yangu naye kesho aache kusomea udaktari, aache kusomea mambo ya mifupa huko, aache kusomea. Watu wanaogopa shule kwa sababu wanahisi ni ngumu. Ila eti biashara rahisi. Hata biashara kama una elimu hani ni ngumu. Umenielewa? So kitu kimoja, maduka ni mengi kudanga.
So ameweza kuelezea hivyo. Huyu akaja akasema people tend to see Gigi like a fool woman, lakini ni mwanamke ambaye anajua uchafu wote kuwa hauna maana. Anasema ni single mother by then, ambaye pia anajua shida za usingle mother. Kuna wadada leo wanahisi wakipata mtoto au mimba, mimba na mume wa mtu fulani hivi ndio watazila pesa zake vizuri, lakini GIGY Money anajua ukweli wote kwamba ni maumivu tu. GIGY Money ana ujumbe mzuri sana, hataki watoto wa kike wadanganyike na mapichapicha ya mitandaoni, wahisi wanaweza maisha kisa tu kuna madanga wa kuwapa pesa, wakashindwa aidha kujibehave vyema na kujijengea mazingira kwao kusimama wao kama wao. Niko upande wa Gigi kabisa, hata kama kuna watu wanamchukia, wanasema ni kichana nini, lakini ujumbe wake upo sahihi sana kwenye jamii yangu.
Yakaja akasema kabisa, hata mie namuelewa sana GIGYMONEY. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kweli kabisa, wadada waache kutupa pressure, nampenda sana huyu dada. Yakaja akasema kamtolea mfano Paula ni mtoto aliyepotea, kaacha shule, kauza duka. Anasema kwa hiyo watu wasidanganyike, waache kufanya mambo muhimu, wauze duka wakidhani watapata faida. Kaongea pointi bana. Kwa sababu kwamba Pointless, naona chuki ya waziwazi kwa GIGYMONEY kuwa attack hao madogo. The point there is kwa vijana wasiwe inspired na wengine wanaouza nguo na kufanikiwa na mafanikio yanaonekana. Vipi ambao hawapo shule wasiwe inspired na hao wanaofanya vizuri? Kwa sababu kwamba issue ni kwamba hawakutajwa ila walijihisi wenyewe. Kwa kuwa ni kweli ni wadangaji, ndio maana wakapaniki. Kwa sababu kwamba tatizo ndo hilo alosema GIGYMONEY, utakuwa inspired kufungua duka kwa kudhani wao ni kweli, kila wanachokionyesha kinatokana na hiyo biashara, kumbe sio kweli. Utaacha shule unaanza kuuza nguo, baada ya muda utajikuta ulivyotarajia sivyo kabisa. Wao pesa zao hazitokani na biashara hiyo. Hiyo ndo point ya GIGYMONEY. Yakaja akasema ni kweli kabisa, ila hawa wadada zetu wa mitandaoni bwana, they aren't live their real life. Na huwezi sema hujasoma, huna mzazi anajiweza, huna bwana wa kuwezesha, huna mkopo wowote. Ulianza eti na 3,000 ikakutoa we subutu. Yaba mwingine pia akaja akasema kwamba au usimsifu Paula alafu ukamkashifu mtu mwingine ambaye pia ni mwanamke, pointless. Anasema si tuliambiwa na Juma Lokole kuwa Rayvanny kampeleka Paula Uturuki kusoma. Anasema kwamba leo imekuwa ni mzazi wake ndo alimpeleka Paula kusoma. Hebu acheni hizo bwana.